Baba, nimekutazama wewe, niko hapa Baba, he. Niko hapa, niko hapa Masia.
Wandugu wapendwa katika Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, siku njema na siku nzuri tena, ambapo tena tumepata wakati mzuri sisi ambapo tumepata neema ya Mungu kwa uhai wake wa siku ya leo. Nashukuru Mungu kwa wote ambapo watusikiapo ulimwenguni pote, ili tugawe chakula cha uzima ile Roho Mtakatifu ametuandalia tena kwa siku ya leo. Na kabla tujaingia katika neno letu la siku ya leo, tutaingia kwa neno la maombi. Baba, katika jina takatifu la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu, tunasema ni asante tena kwa siku ya leo, kwa ile pumzi yako ambapo umetuwezesha kutupatia siku ya leo, ili tulitukuze, tuliabudu na kuliinua jina lako. Tu mbele ya uso wako Baba, tukiwa miguuni pako, ili tule chakula cha uzima. Acha Roho Mtakatifu atufundishe, atufunulie siri ya neno lako, tuingie kilindini ya neno lako, tuzidi kuliamini, kulitii, kulitumainia na kuogopa Mungu ulio hai. Asante kwa kuwa utakuwa pamoja nasi na utatuongoza kila jambo, na kila atakapata neno hili Baba, tupate kubadilika sote, ili siku moja tukutanane kwetu juu mbinguni kwa utukufu wa jina lako. Sifa na shukrani zako milele na milele. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi tunaomba hata na kuamini. Amen. Wandugu wapenzi, leo ni siku mzuri ambapo Roho Mtakatifu atatufunza juu ya sikukuu za dunia. Kuna siku kadhaa wa kadhaa ambapo tutaongea kwa siku ya leo. Kuna Noel, mwaka mpya na Saint Valentin. Hizo ni sikukuu ambapo tutaongea kwa siku ya leo. Roho Mtakatifu atatuelekeza tujue ni siku gani maana hizo sikukuu. Nikisema Noel ni ile ambapo sisi tunaojiita wa Kristo tunasema kuzaliwa kwa Yesu Kristo, na kwa neno lingine tunaliita anniversaire. Kila mtu anasherehekea siku hiyo mwaka kwa mwaka wakati inapofika tarehe alizozaliwa. Manake nikisema Noel nasema na anniversaire. Wandugu wapenzi, Noel si sikukuu ya Wakristo. Noel si sikukuu ya Wakristo, kwa sababu tukiingia katika neno la Mungu, kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura yake ya 22 mstari wa 18 mpaka 19. Tukienda kuufunuo mstari wa 20, sura yake ya 22 mstari wa 18 mpaka 19. Hapo kabla yoyote aliye na Biblia yake afungue, tusiwe wasikilizaji tu, tuwe pia tunasoma nasi neno la Mungu ili tupate kuelewa. Tukifungua pale inasema nini Biblia? Ufunuo sura 22 mstari wa 18 mpaka wa 19. Chapitre 22 de verset 18 à 19. Ufunuo wa Yohana. Na ni tumaini langu kwamba kila umoja ana Biblia yake. Usiwe Mkristo bila Biblia. Biblia ndo kataloge yetu, ambapo kitabu chetu ambapo tulipewa kwa kutazama maisha yetu jinsi tunapoishi. Vile mtu anaponunua chombo chake, anao TV yake dukani, anapewa na kataloge ili ajue jinsi ya kutumia ile televisheni yake au ile simu yake. Kama hauna Biblia, hautajua jinsi ya kutumia maisha yako. Utaitumia kwa njia ambapo unaona wewe ni mzuri, kumbi mbele ya macho ya Mungu si mzuri. Ufunuo unasema hivi, chapitre 18 Chapitre 22 verset 18 à 20, à 19. Tunasoma katika jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu. Namshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki, mtu yeyote akiyaongeza, Mungu ataongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Na mtu yeyote akiondoa lolote katika neno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamwondolea sehemu yake katika ule urithi wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki. Bwana asifiwe sana. Unaona hivyo? Mtu asiongeze, akiongeza anaongezewa adhabu yake. Mtu asipunguze, akipunguza anapunguziwa vile vile. Na ukitizama Noel tunasherekea tarehe 25. Biblia inakanusha kwamba tarehe 25 mwezi wa 12 ndiyo tarehe Yesu alizozaliwa. Tukiangalia sivyo. Kwani tunaongeza? Ni sisi sasa tunaongeza. Ni kwa nini tunaongeza? Ni kwa sababu hatujui asili ya Noeli, ya sikukuu ya Noeli. Na ndio maana tunaongeza, na tunapoongeza Mungu anatuongezea adhabu. Kwa sababu tunatia tarehe ambapo Yesu Kristo hakuzaliwa, tunatia mwaka ambapo Yesu Kristo hatujue hata siku moja. Na hizo tarehe hazikuandikwa kwa sababu wakati watu walikuwa tayari wameshajua kuandika. Ni wakati wa recensement wa nani, Kaisari Augusto akasema kuwe recensement ya kila mtu aende ajiandikishe kwenye kijiji chake, na ndipo Yesu alizaliwa. Lakini tarehe za kuzaliwa na mwaka huu haukujulikana. Sasa hiyo tarehe 22 mpaka mwaka wa 12 ulitoka wapi katika Biblia, wana wa Mungu? Ama si upotovu? Na upotovu wote huu tunaupata kwa sababu hatujue maana ya Noel. Asili ya Noel ni nini? Asili ya Noel, tutaongea juu ya asili ya Noel. Asili ya Noel ni sikukuu ambapo ni ya Waromani. Walikuwa wakisherehekea kila mwaka, na kawaida yao ilikuwa tarehe mwezi wa 12. Hiyo ni sherehe ya Waromani, haiko sherehe ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Hapana. Sherehe tarehe ya Yesu Kristo kuzaliwa hazijulikani, wala mwaka haujulikani. Sasa hiyo 25 mpaka na mwaka wa 12 ilitoka wapi? Inakuwa tunakuwa tunafuata sasa miungu. Unaona? Na ukiona inapambwa. Hiyo inapambwa sana, iko inapambwa sana hiyo sherehe. Kwa sababu asili yake si ya mbinguni, asili yake ni ya duniani, ni ya wa Roman. Na hiyo walikuwa wakisherekea nani? Wakisherekea Pape Sylvester wao. Na sisi tunachukua sasa, tunaanza abudu miungu bila kujitambua kama tuko tunaabudu miungu, kwa sababu hatujui. Twende kwanza kitabu cha Yeremia. Yeremia 10 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Kwa hiyo tunapaswa kujua kitu tunachokifanya. Tufanye lile neno ambapo Mungu anatuandikia katika Biblia. Tusiende nje kutoa kitu cha nje kuingiza Biblia na hakimu mu Biblia, alafu tunakuwa tunaingiza katika kanisa la Bwana. Kanisa, wewe ni kanisa, heshimu kanisa la Bwana. Tazama vile Yesu Kristo alitoa, akapenda ulimwengu wa dhambi, akajitolea, akatoa maisha yake kwa ajili yetu. Sasa tunakuwa tunamkataa kwa ajili ya vitu vya ulimwengu, tunaenda kwa sherehe, nasi tunaenda mpaka leo kunakuwa Père Noel. Tunakuwa tunasherehekea pamoja na mataifa. Asili ya Noel ni sikukuu ya Waroman, haiko sikukuu yetu.
Enyi nyumba ya Yeremia, tunaanza mstari wa 10 na sura ya 10 mstari wa kwanza. Enyi nyumba ya Israeli, lisikieni neno awaambialo Bwana. Bwana asema hivi, msijifunze njia ya mataifa, wala msishangae kwa sikukuu ya ishara za mbinguni, maana mataifa hushangaa kwa sababu ya ishara hizo. Acha tutaenda pole pole tu, tosha le bleu, tosha le bleu, ndio mzuri. Maana desturi za watu hao ni ubatili. Maana mtu mmoja hukata mti mwituni, kazi ya mikono ya fundi na shoka, huipamba kwa fedha na dhahabu, huikaza kwa misumari na nyundo, isitikisike. Mfano wao ni mfano wa mtende kazi ya cherehani. Hawasemi, hawana budi kuchukuliwa, kwa sababu hawawezi kwenda. Usiwaogope, kwa maana hawawezi kutenda uovu, wala hawana uwezo wa kutenda mema. Hapana hata mmoja aliye kama wewe, E Bwana, wewe ndiwe uliye mkuu na jina lako ni kuu katika uweza. Ni nani asiyekucha? Ni nani asiyekucha wewe, e mfalme wa mataifa? Maana hii ni sifa yako wewe kwa kuwa miongoni mwa wenye hekima wote wa mataifa na katika hali ya enzi yote pia hapana hata mmoja kama wewe. Bwana asifiwe sana. Munaona hivyo? Wanaenda kata miti, wanapamba, na mpaka kwa leo utakuta watu wanapamba, wanachukua miti, wanapamba, wanaweka mataa kwenye miti, wanaweka barabarani, wanapamba, wakisema sasa ishara la mbinguni. Kwani Noeli si sikukuu yetu sisi. Noeli ni sikukuu ya Waroman. Haiko siku ambapo Yesu Kristo alizaliwa. Yesu Kristo hakuzaliwa tarehe 25 mwaka tarehe 25 wa mwezi wa 12. Aliye na Biblia haweza atusomee. Tuanze kitabu cha asili tuingie mpaka kitabu cha Ufunuo. Pale anaandika kwamba tarehe 25 mwezi wa 12 ndio Yesu Kristo alizaliwa. Ni wapi? Ama tunaongeza sasa. Na Ufunuo unasema usiongeze neno la kitabu hiki wala usipunguze. Kwa nini Yesu Kristo hakufa? Siku yake ya kuzaliwa haikujulikana? Kwa sababu ilikuwa siku ya matatizo, siku anaingia laana, siku anaingia mjera, anatoka kuhuru anaingia mjera, kwani prison. Nani aliyesherekea kutoa akitaka kufungwa anaita wenzake, njooni tusherekee kwa sababu nataka kufungwa. Sherehe yote inatokana ukishatoka kifungoni. Naona Wakongomani walio wengi wanasherekea tarehe 30 za mwezi wa 6 ndio walipata uhuru. Lakini ushaona Mkongomani anasherekea ile wakati ya ugandamizo kwa ya ukoloni. Wakati ya ukoloni, nani anajua tarehe za ukoloni? Kongo ilikuwa tarehe ngapi? Na mnasherehekea tarehe ambapo Kongo ilikuwa katika ukoloni wa nani? Wa Beleji. Bali munasherekea siku ile mulipata uhuru. Na ndiyo sababu Yesu Kristo hata alikuwa na wanafunzi wake hakusherekea hiyo siku. Ni siku ya laana, ni siku aliingia katika laana, ni siku aliingia katika matatizo, akaingia katika utumwa. Ulimwengu ni jela, ulimwengu ni nafasi ya shida, ulimwengu ni nafasi ya utumwa. Tuko katika utumwa.
Na ndio sababu ndugu yetu Ayubu alilaani. Tusome kwanza kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 5 nione. Tuone Ayubu, twende Ayubu. Tuwe angalisho kwa masikukuu ya ulimwengu, tusibebwe na mataifa. Sura ya 5, sura ya kwanza mstari wa 5 tuone. Twende Ayubu 13, 3, 3. Tunasoma Ayubu 3. Sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka 13. Tusibebwe na nani? Tufuate nani siku ya dunia. Baada ya hayo Ayubu akafunua kinywa chake na kuilaani siku yake. Ayubu akajibu na kusema, na ipotelee mbali ile siku niliyozaliwa mimi, na ule usiku uliosema mtoto mume ametundishwa mimba. Siku hiyo na iwe giza, Mungu asiangalie toka juu, wala mwanga usiangaze. Ishikwe na giza, giza tupu kuwa yake. Wingu na ikae juu yake, chote kifanyacho siku kuu kwa siku kuwa giza na kitishwe. Tena siku hii huo usiku huo na ushikwe na giza kuu, usihesabiwe katika siku za mwaka, wala kutwaa katika hesabu ya miezi. Unaona hivyo? Ayubu akaanza kulaani siku ya kuzaliwa kwake. Alilaani kwa nini? Kwa ajili ya tabu aliyoipata. Na tabu aliipata wapi? Ulimwenguni. Akaanza kulaani siku ya kuzaliwa. Kumbe siku ya kuzaliwa si siku ya kusherekea, ni siku ambapo tunakaa. Inapofika siku ile ya kuzaliwa, ni siku ambapo kwanza haujazaliwa wewe kuwa mwana wa Mungu, ungali unazaliwa ukiwa mwanadamu. Na ukiwa mwanadamu uko nani? Uko tayari katika shida, uko tayari katika tabu, uko tayari katika utumwa. Kazi yoyote mwanadamu anayotumika hapa ulimwenguni ni utumwa tupu. Ndipo ndio sababu Ayubu alilaani. Unaona hivyo? Na ukiona tunasema Noeli ndio tena ni anniversaire. Tutasoma sura yake ya kwanza. Tuende kwanza mstari, tumalize kwanza hapa. Acha tumalize kwanza hapa. Tunaenda mstari wa tazama usimbo na tuna na wala na waulaani hao waulanio mchana, hao walio tayari kuamsha huo liwiatani. Nyota za mapambazuko yake na ziwe giza, na utafute mwanga lakini usiupate, wala usiyaone makope ya asubuhi, kwa sababu haukuifunga milango ya tumbo la mamangu, wala kunifichia taabu machoni. Kumbe siku ni siku ya taabu. Mbona si kufa mimi tokea mimbani? Mbona nisitoe roho hapo nilipotoka tumboni? Ayubu akafurahia, bora angelikufa tumboni, bora angelitoka mwenye kufa kuliko kuzaliwa katika taabu, kuliko kuzaliwa katika laana, kuliko kuzaliwa katika shida.
Na utumwa angejifia moja kwa moja na arudie kwenye alitoka kule. Mungu alisema eti kabla sijakuweka mtumbo wa mama yako nilikuona, na wakati nilikuweka mtumbo wa mama yako, kumbe si baba, ni Mungu ndiye anaweka. Na ndio maana hata siku ya mimba Mungu hata hawezi kamwe, hawezi mwanamke hawezi kutambua. Anatambua baadaye, sasa anamwambia mume wake, napoteza siku. Kwa sababu si mume, ni Mungu ndio anakuweka tu ndani ya tumbo mama yako. Tukisoma Ayubu pale sura yake ya kwanza mstari wa 5, twende kwanza ndugu yangu. Ayubu sura yake ya 5. Tuikaange wa ndugu. Tusiwe tunacheza na kila sikukuu inakuja tuingie. Noeli si sikukuu yetu, ni sikukuu ya Waroman. Muangalie Noeli ni sikukuu ya Waroman. Walikuwa wakisherehekea ule nani Pape na Silvestre. Haiko sikukuu yetu. Nani anajua kama Noeli ni sikukuu yetu? Haiko sikukuu yetu. Tunaingia katika Ayubu sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Haya. Ita sasa je, Ayubu chapitre 5, chapitre 1 verset 5. Chapitre 1 verset 5. Okay, acha hivyo. Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusogeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yamkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Ayubu alikuwa akifanya wanao wanaenda kusherehekea anniversary yao, siku za kuzaliwa kwao. Walikuwa wakisherehekea kila mtu kwa siku yake kwa nyumba mkubwa. Na wakati walipokuwa wakienda vile, Ayubu alikuwa anatoa sadaka ya kuteketezwa akifikiria kwamba yale wanaofanya watoto wake si ya halali mbele ya Mungu. Inawezekana ni dhambi kwenda kusherehekea sikukuu isiyo ya utukufu wa Mungu. Ayubu anachukua sadaka ya kuteketezwa, anateketeza na anaomba msamaha kwa ajili ya watoto wake. Na mtaona wakati walipokufa watoto wa Ayubu, walikutana wakisherehekea vivyo hivyo. Ilikuwa ni dhambi. Walikuwa wakisherehekea ndani ya nyumba ya mkubwa wao, na upepo ulikuja. Upepo ulipokuja ukaangamiza nyumba, na wote walikufa mule ndani. Ayubu alijua kwamba hiyo si sikukuu ya mtu anamtukuza Mungu. Hiyo ni sikukuu ya wanao wakifurahisha miili yao, walifurahisha miili yao, lakini haikuwa kwa utukufu wa Mungu. Na ndio maana Ayubu alikuwa kila wakati wakifanya hiyo sherehe anatoa sadaka ya kuteketezwa na naomba, inawezekana mkini watoto wangu wamefanya mabaya mbele ya Mungu. Sasa hiyo Noeli imetoka wapi? Munielezee kwanza Noel inatoka wapi? Mnaosherehekea Noel iko wapi katika kitabu cha Mungu, neno la Mungu? Mu Biblia munielezee Noel hizo tarehe 25 ya mwezi wa 12, munielezee inatoka wapi? Ndio nahitaji nijue inatoka wapi. Ama si kwa ajili ya tamaa ya kufurahisha miili yetu. Tufurahishe miili, tuifurahishe miili. Na mwili hata ufurahisha aina gani? Solomon akasema ni ubatili. Alifanya vyote akaona ni ubatili mwili, kwa sababu ushalaaniwa. Chochote mwili unachokifanya ni laana. Chochote kile mwili unachofanya ni laana. Tuone kama na Yeremia naye anasema nini. Yeremia 20, chapitre 20, verset 14 à 18. Tutoke katika Noel, haiko sikukuu yetu. Tutoke haraka, tokeni. Sikukuu ya Noel haiko ya kwetu, ni ya Waromani, asili yake ni ya Romani, haiko ya mbinguni. Sisi ni wana wa Mungu, asili yetu ni mbinguni, hatuko wa Roma.
Tutakaa watumwa mpaka aina gani? Yesu anakuja anatugomboa, lakini tunakataa ukombozi wa Yesu, tunaingia tena katika nani? Kwa nini tuingie tena katika utumwa? Yeremia sura ya 20, 20, chapitre 20, verset 14 à 18. Tunasoma katika jina la Bwana. Na ilaaniwe siku niliyozaliwa. Haleluya! Ilaaniwe siku niliyozaliwa. Isibarikiwe siku ile aliyonizaa mama yangu. Na alaaniwe mtu yule aliyemletea baba yangu habari akisema, umezaliwa mtoto mwanamume, akimfurahisha. Unasikia hivyo? Ilaaniwe siku ile niliyozaliwa. Kwani siku ya kuzaliwa ni siku ya laana. Ni siku ya laana, tunaingia katika laana. Hatuwezi sherekea Noeli, hatuwezi sherekea ndio Noeli tena ndio anniversaire. Hai, sio siku, sio ya kusherekea. Hiyo ni dhambi kwa Mungu. Ni wewe kuingia ndani ya nyumba yako, kwanza piga magoti, Baba na mimi nisaidie nitoke katika laana. Baba na mimi nisaidie nitoke katika utumwa. Baba na mimi nisaidie nitoke katika dhambi, niwe takatifu, niitwe mwana wako, nizaliwe mara ya pili. Tuendelee 16. Mtu huyu na awe kama miji ile ambayo Bwana aliangamiza, asijute na asikie kilio asubuhi na kelele za fujo adhuhuri. Iwe kama ile miji Bwana, miji gani? Sodoma na Gomora. Iwe kama ile miji siku hiyo. Hata ukiona mtoto anapozaliwa analalamika kwa sababu anaingia katika laana. Mtoto analalamika vile kwa sababu anaingia laana, anaingia kushida, anaingia kutabu, anaingia kuutumwa. Unasherehekea utumwa, unasherehekea shida, unasherehekea taabu. Akasema wanangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Tunapotea, tunaenda sherekea sikukuu isikuwa ya kwetu, sikukuu ya Waroman ndio tunaanza sherekea, na tunachukua tunaifeka na kwetu, uzaliwa kwetu inakuwa anniversary. Tuone 17 anasema nini? Kwa sababu hakuniua nilipotoka tumboni, na hivyo mama yangu angekuwa kaburi langu na mimba yake siku zote nzito. Yeremia akasema na tumbo ya mama yake ingilikuwa nini? Ingilikuwa kaburi yake siku zote za uzito wake, ingekuwa kaburi yake kuliko kuzaliwa katika shida. Wakati alipata shida Ayubu, Yeremia akapata tatizo, akapata. Haleluya, Bwana aturumie sana. Wandugu wapenzi, tuko wapi? Tunasherehekea na leo naona mnajiandaa, Wakristo wanajiandaa, wananunua vyakula, wananunua nini, wananunua nini. Noeli inafika, Noeli si sikukuu yako. Utaenda sherekea na Pere Noel. Na wewe na Pere Noel unasherehekea Pere Noel. Hapo kuna unasherehekea sa Pere Noel, haiko Yesu Kristo unasherehekea. Ulisikia giza na nuru vinachangamana, havichangamana hata siku, havitakutanana hata siku moja. Sasa Pere Noel na Yesu wanakuwa pamoja. Huku tunasherehekea Yesu na Pere Noel. Na tarehe za Yesu sio hizo. Tarehe 25. Nani anasema vile? Biblia inaandika wapi? Ufunuo unasema usiongeze wala usipunguze. Usiongeze wala usipunguze. Tunaenda 18 akasema hivi. Nalitoka tumboni kwa sababu gani? Unaona hivi? Anaanza kujuta kwa sababu gani alitoka tumboni. Angelijifia mtumbu kuliko kutoka katika shida, kuliko kutoka katika utumwa. Haingia katika utumwa, haingia katika shida, haingia katika laana. Akafurahia ngilibakia hata mtumbo mama yake, ajifie mtumbo wa mama yake. Oh, Mungu wangu, kuona tabu na huzuni, hata siku zangu ziharibike katika aibu. Hata siku zake, maanake aliingia katika, mpaka siku zake ziliisha katika aibu.
Hakuna siku moja alipata raha. Zote ziliisha katika aibu. Hata Yesu Kristo siku zake zote ziliisha katika aibu. Akadharauliwa, akavuliwa nguo, akaachwa utupu. Ilikuwa aibu, akapata mateso. Haleluya. Akapata mateso. Na ndio sababu hakuna hata siku moja alielezea wanafunzi wake, nendeni mkatafute fasi tufete anniversaire. Noel ni anniversaire. Tukafete anniversaire, tusherekee kuzaliwa kwangu. Wapi Yesu Kristo alielezea wanafunzi wake pale? Ili akasema mnikumbuke katika hili. Hakusema hata siku moja. Kwa sababu ilikuwa shida kwa shida, mateso kwa mateso. Hapa atupe mawe, pale afanye hivi, pale afanye vile, pale atukanwe hivi na hivyo, hivyo na hivyo. Maana kwanza kuzaliwa kwake alifichwa. Wakaenda Misri, Yusufu na Maria. Anafichwa, Herode anamtafuta au angamize, amuue. Sasa hiyo ni siku ya raha. Aliposikia anazaliwa mtoto akaanza kufichwa, hiyo ni siku ya raha. Unielezee kama ni siku ya raha ambapo utasherehekea. Na ndipo sababu haikujulikana hiyo siku wala tarehe wala mwaka wala haikujulikana hata siku moja. Sasa wewe unaenda kuingia kwa Roman, wanasherehekea Silvestre wao, alafu na unaingia. Asili ya Noel ni sikukuu ya wa Roman, haiko ya Wakristo. Ni sikukuu ya wa Roman, haiko sikukuu yetu sisi. Mbona tunasahau njia? Kwa nini tunasahau njia, wa ndugu wapenzi? Haleluya. Kwa nini tunasahau njia? Tusome Yohana wa pili, 2 Jacques, épître de 2 Jacques, chapitre 1, verset 8 à 11. Yohana wa pili mlango wa 8 mpaka 11. Verset 8 à 11. Chapitre 1, verset 8 à 11. Jiangalieni nafsi zenu, msiyapoteze mlioyatenda, bali mpokee thawabu timilifu. Kila apitaye cheo wala asidumu katika mafundisho ya Kristo, yeye hana Mungu. Yeye adumuye katika mafundisho hayo, huyo ana Baba na Mwana pia. Mtu akija kwenu naye haleti mafundisho hayo, msikaribishe nyumbani mwenu, wala msimpe salamu. Maana yeye ampaye salamu azishiriki kazi zake mbovu. Mtu ambapo asiokuwa wa Kristo, asiokuwa Mkristo, sisi tunajiita Wakristo waliookoka. Mtu ambapo ni mataifa akija kwetu na mambo yake ya kimataifa, huyu tusimkaribishe wala tusihusiane naye katika mambo yake, kwa sababu tukihusiana na yeye katika mambo yake tunakuwa pamoja na yeye. Sasa sisi tunakuwa tunasherekea sikukuu ya Noel pamoja na Waroman, manake tuko pamoja na Waroman. Tunasherekea Silvestre wao wa kwanza, Pape Silvestre wa kwanza ndio tunasherekea. Sasa hivyo tuko na Kristo pamoja, tumeshaachana. Na Yesu alisema nini? Mungu akimwelezea Yohana katika kitabu cha Ufunuo. Heri uwe baridi au uwe moto, lakini ukiwa vuguvugu nitakutapika. Na ndio maana siku hizi tunakuwa bono tunakia Mungu si hakuna chochote, hakuna atakufunuliaje Mungu na wewe hauko uko vuguvugu? Mungu atakufunulia nini na uko vuguvugu? Toka katika Noel. Noel si sikukuu yako. Noel si sikukuu yako, ni sikukuu hiyo ya Waroman. Kama na uko Mroman sawa, endelesha Noel.
Lakini kama uko Mkristo, tangia leo achana na Noeli. Tangia leo achana na Noeli. Noeli si sikukuu yetu sisi. Sikukuu yetu sisi tutaipata. Iko mu Biblia, tutaipata, inaandikwa. Haleluya. Tutapata, twende polepole, tutapata sikukuu yetu iko mu Biblia. Tunaenda tu polepole ili tupate kuelewa. Ndugu, twende kidogo tena. Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 6. Twende Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 6. Ndugu, tawaagiza katika jina la Bwana Yesu Kristo, jitengeni nafsi zenu na kila ndugu aendaye bila utaratibu, wala si kwa kuwafuata mapokeo, si kwa kuwafuata mapokeo mlioyapokea kwetu. Unaona hiyo? Ndugu, tawaagiza katika jina la Bwana Yesu Kristo, jitengeni, tujitenge na mambo ya ulimwengu, tujitenge na sikukuu za wanadamu, tujitenge na sikukuu za ulimwengu, sio zetu sisi. Tuna sikukuu yetu tutaipata katika kitabu hiki. Hiyo yote inaenda kwa sababu tunavutwa na mambo ya ulimwengu kuliko kuvuta mataifa. Sisi tunafanya nini? Tunavutwa na mataifa. Muone hata sherehe tunafanya hata nani, mariage, ndoa. Tukifanya ndoa, Mkristo anataka kufanya ndoa, utakuta mara nyingi wenye komite ya ndoa ni mataifa. Na wale mataifa watafanya nini? Wale mataifa watachukua na pombe, wanaweka na pombe ndani. Hautakataa. Wanakuelezea ndugu, bila pombe harusi yako haitakuwa mzuri. Na wewe unakubali, unapenda ufurahishe mwanadamu kuliko kumfurahisha Mungu. Unachukua pombe, wananua pombe. Na wakati wa kubarikia wote tubarikie chakula. Mubarikie chakula. Tubarikie. Pastor anasimama, anaombea na pombe na pombe. Na pombe na pombe. Hiyo harusi, hiyo ndoa yako sio ndoa ladi. Ni haramu. Na pombe na pombe mnaombea. Tazama tunakuwa, lakini jaribu kundoa ya Muislamu. Umwelezee ndugu, kama unapenda ndoa yako mzuri, nunua nguruwe, Muislamu atakuua. Tazama, na Muhammad hakuvuja hata damu. Muhammad hakuna damu alitoka hata moja. Yesu anatoka damu kwa ajili ya ukombozi wetu. Tunamdharau Yesu, tunaenda katika mataifa, tunarejea katika mataifa. Ili ndoa yako iwe mzuri. Na pombe wanakunywa, mule inakuwa na pombe, mnakunywa pombe, mnakunywa pombe. Alafu pastor anatoa mkono. Na abomination hiyo. Mnakufuru Mungu. Hapana kuziaki Mungu jameni. Mwache kuziaki Mungu. Afadhali kuwa hata watu wawili, muwe watu wawili, wewe na mke wako, watatu ni yule pasteri kwa pale. Kwa sababu ndoa haifungwi na yule pasteri. Ndoa inafungwa ile siku ulipomwelezea mwanamke na kupenda nitakuoa. Na Mungu moja kwa moja. Neno ndio lilioa. Na neno ndio lilifanya nani? Lilifanya, tutasoma. Neno ndio lilifanya Esau apoteze nini? Apoteze baraka yake. Neno tu. Usidharau neno. Neno ndio lilifanya Esau apoteze baraka na kuanza kulia. Na neno ndio lilifunga ndoa mbele ya Mungu. Ile ingine pesa nini na nini hakuna. Lile kusema dada nakupenda nitakuoa, na Mungu moja kwa moja anafunganisha ndoa yenu. Hata wale wakatae wasije na mapombe yao nini, hacha, tayari ishafungwa ndoa kwa Mungu. Ni wewe ni kutimiza ile ahadi ulimwahidi yule mwanamke, nitakuoa na wewe ndio muoe awe mke wako. Tayari ndoa yenu inafungwa na Mungu. Unadhani upete ndio kufunga ndoa? Na ndio sawa, msifate watu kama, tukiwafuata kwa watu kama hao, tayari tumeachana na Yesu. Hatuko katika njia ya Yesu Kristo. Tutapata sikukuu yetu ambapo tulielezewa tusisahau. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Twende kitabu kingine ndugu. Tufunuo, tunaofunua Apocalypse, Ufunuo. Baba yangu na Mungu wangu. Ufunuo sura ya ngapi? Sura 18 mstari wa 4. Chapitre 18 verset 4. Tunaenda Ufunuo. Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki Dhambi zake, wala msipokee mapigo yake. He, Mungu huyu anamfunulia nani? Yohana. Tokeni kwake, tutoke kuinoele haino ena fete yetu. Tokeni kwake watu wangu, tokeni. Mungu anasema tutoke kunoele, tutoke kwa anniversaire. Sisi ambapo tayari tushampokea. Tusichangamane na mataifa, msishirikie. Anasema msishiriki dhambi zake. Tusishiriki dhambi hizo za Waromani, wala msipokee mapigo yake. Tumeshatoka kwa mapigo sisi, tena turudie kwa mapigo. Wakati atakapoadhibiwa na sisi tuadhibiwe pamoja. Wakati mzuri tutoke. Noel sio ya kwetu, anniversaire sio ya kwetu, hata walimwengu. Sisi tuna ya kwetu, tutaipata jamani. Haleluya, tuna ya kwetu. Tuende kwa mwaka mpya. Mwaka mpya tunasema sikukuu za dunia haziko zetu sisi, kwa sababu hatuko wa dunia hii. Yesu akasema niliwaacha duniani, lakini sio wa duniani. Hatuko, tuko katika dunia, lakini hatuko wa duniani. Tumo katika dunia, lakini hatupo tena wa dunia hii. Sisi tunakuwa wa mbinguni, na kama tunakuwa wa mbinguni, tuangalie macho yetu, tuangazie juu mbinguni. Msaada watoka wapi? Daudi akasema msaada wangu watoka juu mbinguni kwa Bwana. Kwa nini tubebwe na mataifa? Kwa nini tubebwe na mataifa? Sikukuu ya mwaka mpya si yetu. Tunaenda kusikukuu ya mwaka mpya. Bonne année. Ile tuna bonne année, bonne année. Na wewe Mkristo na bonne année. Kule ula nalewa una nini wewe bonne année, mnashirikia pamoja. Wapi hapo? Nani alisema vile? Anasema Wathesalonike, tokeni, tokeni haraka. Mungu anasema tokeni, msishiriki dhambi zake wala msipokee mapigo. Tusipokee, tutoke katika hiyo dhambi. Tusipokee mapigo pamoja na mataifa. Sisi tumeshakuwa wana wa Mungu, tumeshazaliwa mara ya pili. Tumezaliwa mara ya pili. Si bonne année jameni, tuwe tunafanya kila kitu kwa wakati wake. Bonne année haiko fete yetu. Bonne année ilikuwa fete pia. Fete walikuwa wanasherehekea tarehe 31 mwaka mwezi wa 12, wakisherekea nani? Wakisherekea ule Silvestre wa kwanza, papa wa Silvestre wa kwanza, mpaka kwa mko wa tarehe ngapi? Kwa mko wa tarehe 1 mwezi wa kwanza. Tuone kwanza, muone kwanza hapo sherehe yao walikuwa wakifanya hii ya Bonane. Tuione kwanza sherehe ya Bonane wakifanya. Ni sherehe ambapo walikuwa wakisherekea tarehe 31, 31 wa mwezi wa 12 mpaka tarehe 1 ya mwezi wa kwanza, wakisherekea Papa nani Silvestre wa kwanza. Kwa nini tunaingia mambo ya kiungu? Hatuko katika kiungu, tuko katika Mungu. Tutoke katika miungu tuingie katika Mungu. Ndio fete yao walikuwa wanasherehekea. Unaiona? Kwa nini tunavutwa na wanadamu na mataifa? Sisi hatuko mataifa tena. Sisi tunapaswa kufuata lile neno la Mungu ambapo linasema. Neno la Mungu vile linatufundisha ndipo tunafanya. Unaona? Vile neno la Mungu linasema ndipo tutafanya. Unaona? Hiyo ilikuwa sherehe wakisherekea tarehe 31 mwezi wa 12 kuamkia mwaka mpya, tarehe 1 mwezi wa ngapi? Mwezi wa kwanza. Réveillon de Saint Sylvestre ndio ilikuwa naita. Wa muko wa Saint Sylvestre, Mtakatifu Sylvestre. Unaona hivyo? Le réveillon de la Saint Sylvestre. Sasa sisi tuko wa Saint Sylvestre. Tuko wa Saint Sylvestre ama tuko wa Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu, ambapo aliteswa msalabani kwa ajili yetu sisi. Jameni, hatuhurumii hata ndugu yetu, ametuonea huruma.
Jinsi tuko tunatangatanga, jinsi tuko katika shida, tuko katika utumwa. Akasema itawezekana na kutoa mwili wangu. Anatoa mwili wake kabisa kwa ajili yetu. Kwa nini tena tumkataa? Nilisema katika neno la kwanza lile, nilisema nini? Nilisema kwamba sisi hapa hatuna urithi, urithi wetu uko mbinguni. Urithi wetu uko mbinguni. Bonane haino ya kwetu, Noeli haiko ya kwetu, ni yote ni ya Roman. Uingie Catholic Roman utaipata hivi vyote vitu, utavipata, lakini katika Biblia haiko. Munielezee pale wakasema tusherekee mwaka mpya ni wapi? Na ndipo ulimwengu utakuchukia aje? Ulimwengu utakuchukia unapojitenga na vitu vya ulimwengu. Unakuwa unaangalia macho, unaangaza yako macho juu mbinguni. Lakini kabla wewe unasema eti nimetoka katika, umempokea Yesu Kristo na miguu yako ingali nje. Ndugu yangu, ni afadhali uwe baridi. Afadhali uwe baridi kuliko kuwa vuguvugu. Mungu anakataa vuguvugu, anakataa. Uwe baridi. Kama unakataa moto, uwe baridi sasa, kuliko kuwa vuguvugu. Kwa Mungu hauko, kwa shetani hauko. Katika ufalme wa mbinguni hakuna, katika ufalme wa hapa duniani hauko. Sasa uko wapi wewe? Sherehe ikija twende, sherehe ikija twende, sherehe ikija twende, sherehe ikija kila sikukuu twende. Wewe Mkristo, wewe Mkristo, tafakari. Tafakari, hatuko katika masikukuu sisi ya ulimwengu. Unaona wanaandika nini? Réveillon de la Saint-Sylvestre. Tarehe 31 mpaka tarehe 1 mwezi wa kwanza, mwaka mpya huyu. Na hapa tulisoma Wathesalonike wasema nini? Tutoke katika, tusishirikiane na watu hao katika dhambi zao. Tusipigwe pamoja na wenyewe, tusiangamizwe wala tusiadhibiwe pamoja na wenyewe. Tutoka haraka sana, na Yesu Kristo ameshakuja kututoa. Ni sisi kupokea tuliamini na tutoke pale. Ni kwa sababu hatuamini neno, tuko vuguvugu. Tukifikiria kwamba kwa huku ndio kwa maisha, maisha haiko katika vitu vya ulimwengu. Pesa zako hazitakufanya wewe uwe na maisha marefu. Sikukuu haitakufanya wewe mtu ukikosa sikukuu ndio hata walimwengu akucheke, hata wakudharau. Una nini? Kama Yesu alidharau kwa ajili yako, kwa nini wewe usidharaulike kwa ajili ya Yesu Kristo? Kwa nini wewe usishushwe kwa ajili, usitukanwe kwa ajili ya Yesu Kristo? Kama yeye alikubali kutukanwa, kuzeakiwa na mwanadamu, kutemewa mate kwa ajili yako, kwa nini wewe mwanadamu atakufanya nini? Mwanadamu atakufanya, yeye ni mnyama. Mwanadamu asiyokuwa na neno la Mungu ndani yake ni mnyama, hakuna tofauti. Mnyama utakufanya nini? Sione wanaoana na mnyama. Unasikia wanaoa mnyama, anaoana na mnyama. Sasa huyu ni mtu. Ndani yake mna nini? Sasa akucheke eti wewe uko mjinga, hauende kubona ne, hausherekee Noel. Mnyama atakucheka, mnyama ndio atakucheka. Mwanadamu asiye na neno la Mungu ndani yake ni mnyama. Hakuna tofauti na mnyama. Mnyama atakucheka. Kwanza hata mnyama una akili. Tutoke pa, tusipate mapigo pamoja nao. Tusipate mapigo pamoja nao. Bonane haiko ya kwetu ndugu wapenzi. Bonane haiko ya kwetu, toka kule. Tunaenda ku Saint Valentin, siku ya wapendanao. Na wengine wanasemaga kwamba Mungu ni upendo. Mungu aturumie. Ile Saint Valentin anasema Mungu ni upendo. Na tunasherehekea upendo wa Mungu. Ndio upendo wa Mungu. Kuna upendo wa Mungu na upendo wa mwanadamu ambapo ni wa shetani. Upendo wa Mungu uokoa, upendo wa shetani uua. Kwanza shetani hapendi, anatamani. Ni sawa vile naenda kumtongoza mwanamke, mke wa mtu anaolewa. Sitamwezana kutamani, kwa sababu nikimwezana kutamani atanitukana. Nitamwezana kupenda, kwa sababu lile neno kupenda linafunika kutamani. Sasa utaenda penda mwenye pendo. Hapo ni upendo wa Mungu. Hiyo ni Saint Valentin hiyo. Hapo ni upendo wa Mungu. Mwenye pendo ameshaolewa, eko na mume wake. Na wewe uko na mke wako. Unasema dada na kupenda. Unampenda ama unamuua? Unaua, haupendi, unaua.
Upendo wa Mungu unaokoa. Upendo una vitu vitatu. Upendo una nguvu, upendo una amani, upendo una ushauri. Mungu mwenye nguvu. Tazama, mtoto amezaliwa kwenu. Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani, mshauri wa ajabu. Unasikia huko? Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani, aliupenda kwanza ulimwengu wa taabu, ili alete nini? Alete amani, alete ushauri, na uwe na nguvu ndani yako, kwani palipo upendo pana nguvu. Hakuna chochote kinakwenda kuja kuvuruga. Kwani kama kuna kuja kuvuruga, hakuna upendo. Palipo upendo hakuna uvurugo hata siku moja. Sasa Saint Valentin, msichana na mvulana, mvulana anampenda, wanapendana msichana, wanacheza cheza, anacheza cheza naye tu, hapendi, anamtamani. Sasa anamdanganya. Kwa nini? Anamdanganya kwa maneno tena, kupenda na kupenda, anamnunulia kanguo, anamnunulia mafuta, anafanya hivi. Oh, Saint Valentin afika, anaenda kusherehekea. Hiyo ndio upendo wa Mungu. Mungu aliupenda ulimwengu. Alipopenda ulimwengu akaubadili jina. Kwa yule aliyemkubali akaitwa kanisa, bibi harusi. Akatoka kwa jina la ulimwengu akaitwa kanisa. Alivyopenda Paul, Sauli aligeuka jina, hakuwa Sauli, akawa nani? Akawa Paul. Alipopenda Yakobo, Yakobo ni jina la ujanja, la uongo, na alipompenda akamtoa jina la Yakobo na la ujanja la uongo, akampatia jina la Israeli. Upendo wa Mungu unabadili, unatoa majina yote ya ujinga. Kama ulikuwa mwizi unatoka katika uzi. Kama ulikuwa msharati unatoka katika jina la usharati, unakuwa mme wa mke wa mtu, mme wa mke, mke wa mme. Huo ndio upendo wa Mungu, sio kwenda kuchezea, twende ku restaurant, twende ku parke, twende sortie hivi, twende mahua, twende hivi. Huyu anakudanganya, hakupendi. Hiyo sasa, hiyo Saint Valentin ndio sisi wa Kristo tunakuwa tunasherehekea na Saint Valentin. Tarehe 14 mwezi wa pili, si ndio anasema? Tarehe 14 mwezi wa pili ndio Saint Valentin ilianza. Wandugu wapenzi, Hiyo ni ndio wapendanao ni sikukuu ambayo huadhimishwa kila ifikapo tarehe 14 Februari ya kila mwaka. Valentine ndio Valentine Day. Historia yake imeanza kama karne ya tatu. Historia yake inaanza karne ya tatu huko Roma. Unaona, huko Roma haikuanza mbinguni. Ulisikia ilianza mbinguni, karne ya tatu mbinguni, ama karne ya tatu katika taifa la Mungu. Haikuanza karne ya tatu katika, imeanza karne ya tatu huko Roma, ambapo ilikuwapo Padri Valentine, padri wanaandika padri. Ilikuwapo Padri Valentine. Valentine anaitwa nani Mlatini wanasema Valentinus ambaye akaja kuheshimiwa kama mtakatifu hasa tarehe hiyo. Unaona hivyo? Akazaliwa kama mtakatifu hasa tarehe hiyo ya Saint Valentin. Na wewe unatoka Saint Valentin, mwanamke anachukia mume wangu haukunisouhaiter nani bonne fête ya Saint Valentin. Huko mwanamke mjinga. Wengine wananisouhaiter Saint Valentin, wewe huko mwana, kwa nini huko ndio kado ya mimi siko ku kado ya Saint Valentin. Sisi hatuko kukado, Mkristo haiko kukado ya Saint Valentin. Tuna zawadi yetu zamani tumeshapewa. Tunakuwa bibi harusi wa Yesu Kristo. Zawadi yetu uko mbinguni, kurithi ufalme wa mbinguni. Unaona hivyo? Inasemekana kwamba jameni, umusikie, mufate vizuri. Inasemekana kwamba Kaisari wakati huo alikuwa Claudius.
Ndio wakati wa Kaisari Claudius. Unaona hivyo? Claudius ni nani? Ni Mtalia huyu. Ni mtu wa Roma, Claudius wa pili. Yeye aliona kuwa askari tuone askari mkakamavu na bora zaidi ni yule asiyeoa wala kuwa na familia. Sikia huku. Askari mzuri ni yule asiyeoa wala kuwa na familia. Hivyo alipiga marufuku ndoa kwa askari. Unaona hivyo? Akapiga marufuku ndoa kwa askari. Valentinus alipinga jambo hili, hivyo kuendelea kufungisha ndoa kwa siri. Huyo Valentinus akalipinga neno hili, akaanza kufungisha ndoa kwa siri. Alianza sasa kufungisha ndoa kwa siri. Mfalme Claudius alipopata habari hizi, aliamuru Valentinus akamatwe na kuuawa. Unaona hivyo? Akamatwe, kwani Valentinus ndo huyo alikuwa ndo alianza hiyo sema, hiyo ilikuwa ya padiri huyo Valentinus. Sasa na wewe Mkristo siku ya leo, kulikuwa pastor moja, wakati ndugu moja alisema juu ya Saint Valentin, sio sikukuu ya Wakristo. Pastor akasema hapana, hatusherekee Saint Valentin, tunasherekea kupenda mke wako. Unaona hivyo? Kuabudu mke. Hakuna mwa kuabudu mke, tunaabudu Mungu moja tu. Na mwanamke hakuna kuabudu mume wako, abudu Mungu moja. Sisi tuko kwa kuabudu, hakuna mwingine anastahili kuabudiwa na kutukuzwa, ni Mungu aliye hai. Sasa hiyo masherehe inatoka wapi wa ndugu wapenzi? Sherehe hizo zinatoka wapi? Ni wakati mzuri tutoke katika ulimwengu. Hatuko wa ulimwengu sisi, tutoke katika ulimwengu. Yesu alikuja kutoa damu, sasa tunataka kufika kusherehe zetu sisi ambapo Mungu alitutilia. Bwana asifiwe sana. Tunataka kufika kusherehe yetu. Mnaijua? Tusende kitabu cha Kutoka 12 mstari wa kwanza mpaka wa 12, wa 15. Kutoka Deutéronome, no, Kutoka Exode. Exode chapitre 12 verset 1 à 15. Exode. Kutoka 12 1 mpaka 15. Usikie sasa maneno haya. Oh Mungu Andre. Jameni, tumtukuze Baba yetu la Mungu aliyejua mbingu zote. Tutoke hapo. Wakati tunafikia sasa, tutoke hapo, tutoke hapo. Mungu anasema usishirikiane na watu kama hao, ili usiadhibiwe pamoja nao. Malipizi yao utayapata na wewe. Kwanza yako itakuwa zaidi, kwa sababu huku uko sema Bwana, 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 na kumbe yule Bwana unasema kwenye midomo yako, lakini ndani yako Bwana hayupo. Unashindwa kumheshimia Bwana. Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri. Muisikie sasa sauti ya Bwana. Akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa mwezi kwenu, wa miezi kwenu. Utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli, mkawaambie siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwana kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwana kondoo kwa watu wa nyumba moja. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwana kondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watwae mwana kondoo mmoja kwa kadiri ya hesabu ya watu, kwa kadiri ya ulai ulaji wa kila mtu ndivyo watakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwana kondoo. Twende, pandisha hapo ndugu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mwana kondoo wenu atakuwa hana ila. Mwana kondoo mwenye hana ila, hajapanda kondoo dike. Ni mwenye hana ila, hajapanda kondoo dike. Mume wa mwaka mmoja mtamtwaa katika kondoo au katika mbuzi, nanyi mtamuweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni. Nao watatwaa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazo mla. Tutaendelea. Hawa ni wana wa Israeli. Sema tu hapa hapo ndugu. Wana wa Israeli walikuwa katika Misri. Na wakati walikuwa katika Misri, walitoka Kanaan kukimbia njaa, wakaenda Misri. Na walipofika Misri, hakuna siku moja wana wa Israeli walisherekea Misri, kwa sababu walijua huu hapa si kwetu, si nchi yetu. Hii nchi si ya kwetu. Hakuna siku walisherekea, na walitengwa. Walitengwa. Wakapewa mji wao wenyewe, walitengwa. Wana wa Mungu utengwa katika ulimwengu. Inapaswa tutenganishwe na mambo ya ulimwengu. Walitengwa, hawakuchangamana na Wamisri. Walitengwa, wakawekwa nafasi yao wenyewe. Na sisi tunapaswa kutenganishwa na ulimwengu huu na mataifa. Hatuko mataifa, kama tumeshatoka kwa mataifa, inapaswa tutenganishwe na mataifa, tusiwe sawasawa na mataifa. Bwana asifiwe. Mko wapi? Kwa nini hatusikii mwanadamu? Kwa nini hatusikie? Tunapaswa kutenganishwa na mataifa. Hali yetu isiwe ya mataifa. Wenyewe walipoingia Misri hawakuchangamana na Wamisri, walitenganishwa. Tena mtamla hivi, mtakuwa wala msi. Shusha, shusha, shusha. Miguu na nyama zake za ndani, wala msisaze kitu chochote hata asubuhi, bali kitu kitakachosalia hata asubuhi mtakichoma kwa moto. Tena mtamla hivi, mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka. Ni Pasaka ya Bwana. Haleluya! Ni Pasaka ya Bwana, ukombozi wa Bwana anawakomboa. Ni Pasaka ya Bwana. Pasaka ndio yetu, ndio sherehe yetu, ndio sikukuu yetu, Pasaka ambapo tulipata ukombozi. Ndio wakati wana wa Israeli walifanya nini? Walishiriki. Tutashuka chini, tutashuka tusikie vizuri, tufate vizuri. Pasaka ndio ilitoa wana wa Israeli Misri wakaingia Kanani, na Pasaka ndio ilitoa mwanadamu ulimwenguni akawa mrithi. Kama tutakuwa warithi wa mbingu, haiko kwa ajili ya Saint Valentin, haiko kwa ajili ya Noeli, haiko kwa ajili ya nani, ya mwaka mpya. Itakuwa Pasaka ya Bwana. Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huu, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Haleluya. Mufate vizuri. Akasema walipokula Wasitoke ndani, wale wakiwa wima. Sisi tule chakula Pasaka tunaikula, tuko walikula wakiwa wima, wakiwa wima, miguu iko njiani ya kuelekea Kanaani. Wakiwa wima walichukua ile damu wakaipaka kwenye milimu ya mlango, milimo, kisha wakapaka kwenye lento, ili wakati ule mharibifu atakaopita, ule malaika wa kuharibu, wa kuua, tangia wazaliwa wa kwanza wa Misri, tangia mwanadamu mpaka mnyama, atakapoona ile damu hata dhuru ile nyumba, kwa sababu ni nyumba ya taifa la Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hawakusherekea hata sherehe moja Misri, hata sherehe moja hawakusherekea. Hapa tuko utumwani, tutasherekea nini na tuko utumwani? Tutasherekea nini na tuko utumwani? Taifa gani hapa duniani lililosherekea ukoloni wao? Kila taifa linasherekea wanapotoka katika ukoloni, wanapata uhuru, ndio wanasherekea uhuru wao. Hawasherekei ukoloni. Wakati wa ukoloni, wako katika ukoloni, hakuna sherehe iliyofanyika. Wakati wa Wabelgiji kule Kongo, hakuna sherehe ilifanyika. Wakati walipotoka Wabelgiji tarehe 30 ya mwezi wa 6, ndipo Wakongomani wakaanza kufanya sherehe, wakaanza kusherekea usaluni. Na iko sherehe gani? Mwili una uhuru. Leo wanauana kule, wanauana kule, na huku wengine kuchanga pesa tusherekee. Lakini kuna sherehe tutaipata. Tuna sherehe ambayo tunasherekea ambapo ya uhuru wa milele na milele. Uhuru wa milele na milele. Kuna sherehe mzuri ambapo tunaenda. Haleluya, Bwana asifiwe. Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku. Hapo tunasoma. Wote katika nchi ya Misri wa mwanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Mungu akasema hivyo, alimwelezea Musa na Haruni, nendeni mkaweleze wana wa Israeli, mkakusanye wana wa Israeli, kila nyumba ichinje mwana kondoo. Na tutapata mwana kondoo ni nani? Tuko tunaenda ili tujue sherehe yetu sisi watu waliompokea Yesu Kristo. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likiwaharibu nitakapoipiga nchi ya Misri. Mapigo hayo Mungu alipiga nchi ya Misri haikupata wana wa Israeli. Kwa nini haikupata wana wa kwa ajili ya yule mwana kondoo, ile Pasaka yao, mwana kondoo, ile damu ya mwana kondoo waliipaka kwenye milimu ya mlango na kwenye lento za mlango. Ile ndio maana alipoona ile damu akaona hawa ni wana wangu, kwa sababu walikuwa na nini? Walikuwa na alama, walikuwa na muhuri, minyumba zao zilikuwa na alama ya ile damu. Na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu. Haleluya! Siku hii itakuwa ukumbusho kwenu, nanyi mtaifanya iwe sikukuu kwa Bwana. Ulisikia walisema Saint Valentin hapo? Wanasema Pasaka itakuwa Pasaka Bwana, na siku itakuwa ukumbusho kwenu, mtaifanya iwe sikukuu kwa Bwana. Si kwa Saint Valentin, si kwa Noel, Père Noel, si kwa Bwana ane kwa kusherehekea nani Sylvestre wa kwanza, Pape Sylvestre Premier. Itakuwa sikukuu ya Bwana. Tuko wapi? Na tunasoma neno la Mungu au vipi? Nilielezeni kwamba shetani hutuangusha kwa neno. Shetani aangushe kwa kitu neno, anaanza kukuletea neno la utamu, neno linalofanana na giza inayofanana na nuru. Shetani ana giza inayofanana na nuru. Kama hukutazama vizuri unaanguka. Ni sawa vile mtu akitembea usiku, msamahani, ni sawa vile mtu anatembea usiku na kumenyesha mvua, njia zile za matope, na kuko kiangazi, mwezi unaangaza, halafu unaona mbele yako, utaona fasi yenye kuwa maji, ndio sawa vile fasi yenye kukauka, yenye kavu, ni fasi kavu, kumbe ndio kwenye kuwa maji. Sasa unaacha fasi yenye kuwa yenye kukauka, Unaingiza mguu kwa kukanyaga hivi, unakanyaga maji, unastuka sasa. Na ndivyo nuru ya shetani ni giza ambapo inafanana na nuru. Si nuru, ni giza. Yeye anachukua uongo ndio ukweli kwake, na ukweli ndio uongo. Giza ndio nuru, na nuru ndio giza kwake. Na ndivyo anatuletea. Tuko wapi? Tufunguke macho. Sio macho yeye, haya macho hayaoni. Tuna macho ya kiroho ndio anayoona. Anasema itakuwa sikukuu kwa Bwana. Mtaifanya iwe sikukuu katika vizazi vyenu vyote kwa amri ya milele na yo, haleluya. Mtaifanya iwe sikukuu, haleluya, katika vizazi vyenu vyote kwa amri ya milele. Itakuwa sikukuu ya vizazi vyao vyote kwa amri ya milele na milele. Sikukuu gani waliosherehekea? Itakuwa amri kwao. Pasaka. Walipotoka katika utumwa, nchi ya utumwa, wakaingia nchi ya ahadi. Ni wakati walitoka katika nchi ya utumwa, wanaingia nchi ya ahadi, ikawa sherehe kwao. Anasema mtakula mikate isiyochachwa muda wa siku 7. Siku hiyo ya kwanza mtaondoa chachu yote isiwe katika nyumba zenu kabisa, kwa kuwa mtu yeyote atakayekula mkate uliochachwa tangu siku hiyo ya kwanza hata siku ya saba, nafsi hiyo itatiliwa mbali na Israeli. Bwana asifiwe sana. Tutoe chachu. Chachu ni nini? Tusile chakula chete hicho, tusile Saint Valentin, tusisherekee, tutoe Saint Valentin. Tutoe Saint Valentin. Wakatoa chachu, yale yote mabaya ya Misri wakayatoa, yale yote waliotenda na utumwa ukatoka kwao, alaana ikatoka kwao, na yote wakatoa, wakaisahau sahau yote ya dhamani. Unakuwa chombo kipya. Unakuwa chombo kipya rafiki yangu, unakuwa chombo kipya ndugu yangu. Tuko wa ndugu, tuache kujiita si kitu kila darasa sawa. Ile koti navaa hapa, nikivaa koti mimi ndio pastor. Mimi hapana, tuko wa ndugu sote, tuna pastor mmoja ni Yesu Kristo, tuna mchungaji mmoja ni Yesu Kristo, ndio mchungaji. Yeye aliyesema wewe sio ujue utakaofikia kesho. Nani anajua itamfikia kesho? Anajiita mchungaji. Ni Yesu peke yake. Tutoe chachu makosa yetu yote, dhambi zetu zote, wakazitoa wana Israeli, wakazitupa mbali, wakaenda kusherekea. Musa alikuwa anasema nini? Tunaenda kumtukuza Mungu wetu muda wa siku 3, sisi na watoto na wazee na wake zetu na mifugo yetu. Kile walichoingia nacho Misri ndio walichotoka nacho, na kile ulichoingia nacho duniani ni Roho Mtakatifu na nafsi, ndio utatoka na hautatoka na kingine. Hata mwili haukuupaa kuja na mbinguni, mwili utabaki hapa mavumbini, ulitoka mavumbini utarudi. Chunga sana roho yako. Ndio maana Yesu alisema mikononi mwako na iweka roho yangu, nasi tuweke roho yetu. Mimi niweke roho yangu mikononi mwa Mungu, mwingine aweke, sote tuweke roho yetu mikononi mwa Mungu, kwa sababu kile tulichoingia nacho duniani ndio tutarudi nacho, sio Saint Valentin. Tukifuata Saint Valentin hata mbinguni hata kuna uzima milele mara mbili, kama mwelewa. Kuna uzima milele katika raha juu mbinguni kwa Bwana, na kuna uzima wa milele katika taabu kwa shetani. Hautakufa, utakuwa uzima wa milele. Kule mbinguni utakufa kwa sababu hawatakuona. Ni sawa hapa duniani, hawataona mwili wako unaenda mavumbini, lakini kwenye mavumbi ungali, mavumbi yanakuona, si uko kwenye mavumbi, lakini wanadamu wenzako hawatakuona. Na ndivyo ilivyo roho iliyokufa. Mbinguni haitaonekana, inakufa mbinguni, lakini kwa shetani ina uzima wa milele katika taabu. Toka katika Saint Valentin, toka katika Bonne Année, toka katika Noel. Noel iko yetu, siku yetu ni siku, ni asili, ni sikukuu ya asili ya Waromani. Twende ndugu, twende Luka 22 mstari wa 19 mpaka 20. Luc 22, chapitre 22, de verset 19 à 20. Kwa wale wenye walipita kibao keusi.
Tuko pamoja? Nilisema ndugu wapenzi, kila mtu anapaswa kuwa na kitabu Biblia. Kila mtu awe na Biblia yake. Hii ndio kataloge yetu hii, kujua jinsi tutakapoishi. Ukiweka hii pembeni unaumia. Ukiweka hii pembeni utaishi kinyume na mapenzi ya Mungu, kinyume na maisha yako. Ni sawa mtu ananunua simu yake alafu anaweka kataloge pembeni, anaanza kubonyeza bonyeza, simu inaharibika, lakini hajui jinsi gani ya mpaka usome ile kataloge ndipo unaelewa hii simu nitabonyeza hapa, nitafanya hapa, kutafanyika na ndio ilivyo hivi. Na ndio maana ukiwa mwizi unasherehekea tu, unaona wizi wako ni mzuri. Ukienda kuua mwenzako unafurahi, nimeua na nimeleta nani vyako. Lakini siku wakuue wewe unakuwa unasema nisamee, nisamee, mbona hukusamee mwenzako? Yanakuwa machungu. Sasa tuko kwenye Luka sura yake ya 22 mstari, tunaanza mstari wa 19, 19. Akatoa mkate, akashukuru, akamega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Huyu ni Yesu sasa. Yesu aliitwa mwana wa Mungu alipozaliwa. Yesu alizaliwa mara pili kama mwelewa. Alizaliwa akakua akakua akakua, wakati alipofika wakati sasa wa kazi yake akaenda kubatizwa na Yohana. Alipobatizwa na Yohana ilikuwa haji. Alipobatizwa na Yohana, tusome kwanza Luka, tuache kwanza, tuanze kwanza Luka nani? Luka 3:21 mpaka 22. Ndio tutarudi hapa baadaye. Tuone Yesu jinsi aliitwa, akaitwa, akazaliwa mara ya pili, akaitwa mwana wa Mungu. Luka mstari wa sura ya 3 mstari wa 21 mpaka 22. Aliongeza na hili juu ya Luka 3:21 22. 23, 23. 21 22 plutôt, 21 22. Ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba mbingu zifunuka. Anaomba mbingu zilifunuka. Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama ua, sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa nawe. Haleluya! Wewe ndiwe mwanangu mpendwa. Sauti ikatoka alipobatizwa kwa maji na akabatizwa kwa Roho, ndipo sauti ikatoka. Nasi kama hatujapokea Roho Mtakatifu, hatujalipokea na kupokea. Sasa yeye Yesu anabatiza sasa kwa nini? Kwa moto na kwa Roho. Na kama hatujapokea Roho Mtakatifu, hatujawa wana wa Mungu hata siku moja. Hapo ndio alizaliwa mbali ya Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Akathibitisha Mungu ili tupate kujua kwamba huyu ni mwanaye, ambapo hakuzaliwa kwa mwili, amezaliwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Turudi nafasi yetu sasa. Haleluya. Mjue kwamba kuzaliwa mara ya pili, na tukishazaliwa mara ya pili tutajua kama yote tunasherehekea sio sherehe zetu. Noeli, Bonne Année, Saint Valentin. Tunaenda. Tulisema Luka 22 mstari wa 19 mpaka 20. 19. 19. Wandugu wapenzi, twende tuanze vizuri. Akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Yesu anakuwa anaandaa Pasaka yake. Alifurahia Pasaka, hakufurahia kuzaliwa kwake.
Alisherekea Pasaka, hakusherekea kuzaliwa kwake. Kwa nini alisherekea Pasaka? Mtu aende kusherekea kufa kwake. Mwanadamu gani aliyesherekea kufa kwake? Ikiwa anniversary siku ya kuzaliwa tunasherekea, siku ya kufa kwetu kunakuwa vilio, oh, mtoto wetu, mtoto. Lakini Yesu sikia, akasherekea. Kwa nini? Kwa sababu anatoka sasa katika dhambi, anatoka katika utumwa, anatoka katika laana. Ile laana yote aliyochukua, laana yetu aliyochukua, anaenda sasa kuiweka msalabani. Anataka kuwa uhuru na mbinguni kwa Baba na Mungu wetu. Na ndio sherehe yetu tunapaswa kusherekea hiyo. Akafurahia kutoka gerezani. Unapotoka gerezani, prison, ndio unakuja kutafuta wenzako, unasherekea. Unapotoka ulimwenguni ndipo unasherekea. Usisherekee kuingia prison, kutoka kuzaliwa kuingia ulimwenguni, unaingia prison, unaingia katika tabu, unaingia katika shida, katika laana. Lakini unapopokea Yesu Kristo, laana inatoka. Unapozaliwa mara pili, ndio unapaswa sasa kusherekea. Ndio Pasaka yetu hiyo. Oh. Akasema kikombe nacho hivyo hivyo vivyo hivyo hivyo baada ya kula akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Akachukua kikombe akasema vivyo hivyo, ni damu yake inayomwagika kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya dhambi. Ile dhambi itutoke, mateso yatutoke, laana imetutoka. Mtu anasherekea anaposamehewa na baba yake. Hata mwanadamu baba yake alikuwa mtoka mwizi ule hivi hivi na hivi hivi na hivi. Sasa kuna kuja mtu anakuja sema sasa, anamwelezea nini? Anamwelezea bwana, samehe mtoto. Na baba yako anapokuita unakuja na furaha, lakini kulikuwa na huzuni kwa sababu ulikuwa nje ya kwenu, hauko kwenu, nje. Hata ukaa kwa mwenzenu, mwenzako ulale fasi mzuri, ufanye huko, hauna na raha, hauna raha. Ugenini hakuna raha, ugenini hakuna raha. Unapokuwa kwenu ndipo unapata raha. Tutaenda, tutaona hiyo Pasaka, hiyo Pasaka tutaiona kama Pasaka ni nani. Bwana asifiwe sana. Tokeni haraka sana Saint Valentine kwa kwetu. Msiandae sikukuu ya Noeli. Wewe uliye Mkristo, wewe uliyepokea Yesu Kristo, toka ku Noeli. Acha wa Roman washerekee sikukuu yao ya Sylvestre Premier, Papa Sylvestre Premier. Acha washerekee, haiko ya kwetu sisi. Tokeni pale haraka sana. Akasema, walakini tazama mkono wake yeye anayenisaliti upo hapa pamoja nami mezani. Tunapompokea Yesu Kristo, tunarudia ku Saint Valentin, tunarudia ku Bonne Année, tunarudia ku nani, ndio nini? Noel. Tunamsaliti tena Yesu. Sio Yuda tu. Hata sisi tunamsaliti. Tunamsaliti tena Yesu. Sisi tunamsaliti tena Yesu. Huku tunasema tumempokea Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Tena tunamsaliti, tunasaliti, tunazidi kusaliti Yesu Kristo. Tunapoacha njia yake, tunachukua njia ya mataifa, tunaanza kufuata ulimwengu, basi moja kwa moja tunasaliti Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Tusome Wakorintho wa kwanza 11:22, 26. 1 Corinthiens chapitre 11 verset 26. Jameni, ni wakati mzuri tuondoke katika mataifa, tuondoke katika sikukuu za ulimwengu, za duniani, sio zetu sisi. Verset 26. Tuondoke katika ulimwengu, sio wetu sisi, hatuko ulimwengu tena. Tujihadhari na mambo ya ulimwengu. Tunasoma katika nani wa Korinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 26. Maana kila mulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Unaona hivyo? Tunapokula mkate huu, sherehe ile, Tunapokula mkate na kikombe kile, tunatangaza nini? Kufa kwa Bwana mpaka vile atakavyokuja. Ndio sherehe yetu sisi tunasherekea. Ndio sherehe yetu tunasherekea. Tuone Pasaka yetu kama ni nani. Pasaka yetu. Twende Wakorinto wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7. Wandugu wapenzi, tuko wapi? Kwa nini tubebwe na ulimwengu? Hatuko wa ulimwengu tena sisi. Hatuko wa ulimwengu tena sisi. Sisi tumeshatoka ulimwenguni. Yesu Kristo akasema mimi sio ulimwengu huu, nimewacha katika ulimwengu. Na ulimwengu ulinichukia na ulimwengu utawachukia. Usipochukiwa na ulimwengu, ungali wa ulimwengu. Kama ulimwengu ungali unakupenda, maana nawe pia ungali wa ulimwengu. Lakini ulimwengu kama unakuchukia, tayari hauko ulimwengu, kwa sababu ulimchukia Pasaka yako. Na Pasaka yako ni nani? Tuone Wakorinto wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7. Oh, haleluya. Tunaenda. Basi jisafisheni, mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya kama vile mlivyo hamkutiwa chachu, kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Haleluya! Yesu Kristo ndio Pasaka yetu sisi. Yesu Kristo, tutoke katika zambi, tutoke katika Valentino, tutoke katika Noeli, haiko sikukuu zetu hizo. Tutoke katika mwaka mpya, haiko sikukuu zetu. Sikukuu zetu ni Pasaka ile ambapo Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi ndio Pasaka yetu. Katika kitabu cha Waebrania anasema nini? Damu ya mnyama haiwezi kuokoa, damu iliyookoa ni ya Yesu Kristo kondoo wa Mungu. Haleluya! Na ndio tunapata katika Wakorinto sura ya Wakorinto wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7. Turudie tena musikie. Oh, basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale. Tujisafishe, tutoe vya zamani: ukahaba, uongo, utetano, unafiki, sijue kila kitu na Saint Valentin, Bonne Noel, vile vyetu visiokuwa vyenye kupendeza mbele ya Mungu, tutoe vyote, tuondoe chachu, tusahau ya kale yote yawe nyuma yetu. Ile Musa alielezea wana Israeli, Misri hamutaona tena. Lakini wewe kama ungali unageuka tena kuangalia Misri hivi, ndugu yangu, na Yesu naye atakugeuka, atakupatia kisogono. Na Yesu naye atageuka, atakugeukia. Yesu atageuka hata kuona. Atasema alisema nini? Ukinionea aibu mbele ya wanadamu, nami nitakuonea aibu mbele ya malaika zangu. Atakuonea aibu yeye. Wakati mzuri hapa. Ule tajiri akasema, Baba Abrahamu, mwelezee Lazaro achove kidole chake kati maji ya hata toni moja. Abrahamu akasema ni ndugu yangu, wewe ulikula vinono vya ulimwengu. Lazaro alivumilia, na wewe vumilia vile Lazaro alivumilia tu. Tena katikati yetu na nyie kuna mlima mkuu, kuna mlima, kuna ukuta ambapo mimi wa huku siwezi kutoka huku kuja kule, na wewe hauwezi toka kule kuja. Kuna mlima katikati yetu. Wana usiwekewe mlima, Mungu asiweke mlima katikati yako. Yesu Kristo asiweke mlima katikati yako. Toka ku Valentine, toka ku Noeli, toka kwa mwaka mpya, haiko sikukuu zetu. Toka katika chatu sile chachu mikate ya chachu tena. Pasaka yetu imeshaonekana ni Yesu Kristo, na ametoa mwili wake kwa ajili yetu. Unangoja nini tena? Inuka haraka. Na hivi najua kwamba kuna wengine tayari wameshafanya budget ya kusema hii 500, hii $1000 ndio ya Noel hii, na hii $1000 ndio ya Bonane hii. Mjinga wewe, acha walimwengu wafanye bonane yao. Acha walimwengu wafanye bonane yao. Acha walimwengu washerekee Saint Valentin yao. Acha walimwengu washerekee Noel yao. Acha walimwengu washerekee fete ya wamama. Acha walimwengu washerekee sikukuu ya wababa. Siku zote za ulimwengu, acha walimwengu wafanye vitu vyao. Sisi tunaelezewa hapa nini? Basi jisafisheni mkatoe ile chachu, mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya. Tuwe donge jipya. Tutoe chachu ya kale, tuwe donge jipya katika Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu, sio katika Noel, Sio katika Saint Valentin, sio katika anniversaire, unasema anniversaire, sio katika mwaka mpya, ni ndani ya Yesu Kristo, ule mwili wake aliotoa, ndio tutakuwa donge jipya. Kama vile mlivyo hamkutiwa chachu, kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka yetu. Pasaka wetu ni nani? Pasaka wetu ni Yesu Kristo. Wandugu wapenzi, nashukuru kwa siku ya leo. Wandugu wapenzi, ni wakati mzuri tutoke katika ulimwengu. Sisi hatuko ulimwengu. Sikukuu zote za ulimwengu, acha walimwengu hapana, tusibebwe sisi. Ni sisi kuvuta walimwengu, ni wandugu zetu wale. Ni wandugu zetu wanahitaji tuwatembelee. Ndio mayatima wale, mtu wanaitwa mayatima wale, ndio mayatima ambapo hawajajua baba, wanajiita mayatima. Na huku tuna baba wa milele, tuna Mungu wetu wa milele. Bado shetani anawadanganya na vitu vya ulimwengu akisema baba yenu alikufa, baba yenu alikufa, mimi ndio nabakia na walea. Anawapatia vitu vizuri vizuri kwa kuwadanganya, kumbe wana baba. Sisi ndio kwenda kuwatafuta wale, tuwaelezee kwamba hapana, huyu anawadanganya, tuna baba wa milele na milele. Na kama baba yetu ni wa milele na milele, na sisi ni wa milele na milele, hatutakufa. Mwili utaharibika kwa sababu ni mavumbi, lakini sisi tutaendelea kuishi milele na milele katika Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Ametuelezea hapa tutoke katika sherehe, tutoke katika sherehe, tusiadhibiwe pamoja na wenyewe, tutoke. Wakati mzuri tutoke, tutoke wandugu wapenzi, wakati mzuri Yesu anatuita. Tutoke kule, tutoke katika sherehe za ulimwengu, tutoke katika vitu vya ulimwengu. Usiandae Noel kama wewe ni mwana wa Mungu, usiandae Noel. Kama wewe ni mwana wa Mungu, usiandae Saint Valentin. Kama wewe ni mwana wa Mungu, usiandae pasa nani bonne année. Sikukuu yote ya ulimwengu mwana wa Mungu haandaliwi. Munielezee Noel inaandikwa wapi Biblia? Neno la Mungu. Saint Valentin iko wapi neno Mungu? Saint Valentin hii ndio catalogue yetu. Yetu tutafuata. Munielezee Saint Valentin iko wapi humu? Mnipatie chapitre moja ya kusema Saint Valentin, ya kusema Noel. Le 25 Décembre ndio sikukuu, ndio Noel, Yesu alizaliwa. Munaongeza neno la Mungu. Munaongeza sio kwa ndani. Na alielezea Yohana, usiongeze maneno ya kitabu wala usipunguze. Usiongeze wala usipunguze maneno ya kitabu hiki. Hiyo Saint Valentin ilitoka wapi? Hiyo Noel ilitoka wapi? Hiyo sikukuu ya mama ilitoka wapi? Na mama anakasirika, mume wangu hakuninunulia zawadi. Bwana anakasirika, bwana na mume wanagombana. Bwana akikosa kununulia mke zawadi, shida. Ikifika siku ya sikukuu ya wamama, ya wababa, baba naye anakasirika. Mwanamke hakumfanyia chochote, ambapo kitu Mungu ametenganisha sikukuu ya wanadamu amepatanisha, sikukuu ya wanadamu inatenganisha. Mungu anawapatanisha pamoja, vitu vya ulimwengu vinawatenganisha. Kwa nini wandugu wapenzi? Kwa nini? Upendo wa Mungu ni wa milele na milele, hauna hila. Aliupenda ulimwengu na ulimwengu ukamkubali, akawa kanisa. Kanisa akasema huyu hata akiwa maskini, hata najua iko maskini, analala nje, hana nyumba, analala nje, hata mumpige, mumvue nguo mbele yangu, mumwache utupu, mimi huyu tu nimeshakubali, huyu ndio bwana harusi yangu. Na Yesu naye akasemaje? Yesu akasema huyu mfanyeni tu uone nguvu ya upendo. Fanyeni vile nitapenda, kama vyote mtakavyo nifanye kwa huyu na mimi hakuna. Angelikuwa mwanadamu si mwana wa Mungu, angelisema nini? Mwanadamu sasa ni mwanamke gani huyu? Yeye ni malaika? Si fulani kuna na watoto wanawake wazuri pale. Achane naye, utaseka kwa ajili ya mwanamke. Lakini Yesu akasema, nimeshapenda mke wangu, nimependa mke wangu mimi, nimependa bibi yangu kanisa. Ndio bibi. Na kanisa akasema hata mumtukane mbele yangu, hata mumvue nguo mumwache utupu pale, nami nimeshakubali huyo ndio bwana harusi wangu, sina mwingine. Kama ni nje tulale nje, kama ni chini ya miti na kubali chini ya miti. Kubali Yesu Kristo katika hali yoyote, ndugu yangu. Kubali Yesu Kristo. Kama yeye alikubali kuteswa, kudharauliwa kwa ajili yako, kwa nini wewe usidharauliwe, usiteswe, usitukanwe mwanadamu kwa ajili ya Yesu Kristo? Kwa nini wewe usitukanwe unapodharau mwanadamu? Usidharau, turudisha mema Yesu popote. Wanafunzi wakisema, Bwana unasema turudie Yudea sasa hivi Na majuzi hapo alitaka kupiga majiwe, sio yeye. Mko wapi nyinyi? Mtu akitembea mchana na saa ngapi? 12. Mtu akitembea mchana anajikwaa? Hapana. Na usiku na saa ngapi? 12. Mtu akitembea usiku sana wale wangali wanatembea usiku. Na mimi napenda kwenda kuangazia nuru. Alikuja kwa nuru. Nende kuangazia nuru wapate kuona. Angalia yale Yesu aliteswa. Ni kwa faida yake. Kwa faida yangu, kwa faida yako, kwa faida ya mwingine. Mpende Yesu katika hali yoyote. Na ndio maana alipenda kanisa akaitakasa. Ukishampenda katika leo, atakutakasa yeye, atakutakasa, atakubadili yeye. Sio mwanadamu atabadili maisha yako, sio mwanadamu atabadili kila chochote. Atakayekubadili ni Yesu Kristo aliyebadili ulimwengu na ukaitwa kanisa. Bibi harusi wa Yesu ni Yesu Kristo, na akatakasa kanisa, akatakasa bibi harusi, akawa huru, akamuonesha kila kitu, akawa wazi kwake, akamfunulia na siri yote. Hawezi kufunulia siri. Ungana naenda kwa Saint Valentin, hata kufunulia siri. Ungana naenda ku mwaka mpya, hata kufunulia siri. Ungana naenda ku Noel, hata kufunulia siri. Ungana naenda kwa mama, siku ya mama. Ungana nafungisha ndoa za wapagani. Muite pastor fulani aje tufundishe ndoa. Pombe ndani, kila kitu ndani, unapata aliko na wewe unaenda, unafurahi. Tusichangamane na Biblia inasema ndugu, twende kwanza Ufunuo, tumalize kwa Ufunuo. Ufunuo sura 18 mstari wa 4. Apocalypse kwa wale wasomi. Chapitre 18 verset 4. Ndo hapo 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 hapo. Kisha nikasikia sauti nyingine. Hapana. Oui oui. Ndio hiyo. Ufunuo 22 22 22. Ufunuo 22. Ufunuo 22. Tulielezea tusiongeze. Hapa Ufunuo tuna kuongeza, tuache kuongeza. Napenda ni tujue sasa, mtuoneshe sawa. Namshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Mtu yeyote akiongeza, Mungu atamuongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Kuna mapigo yake. Na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu. Yeah. Ukiongeza ndugu yangu, ukiongeza hiyo Noeli hii haimo ndani. Tunapoongeza Noeli tunakosa uzima wa milele. Hatutaurithi ule mji. Tutaenda kwa shetani, mambo ya shetani hiyo. Noel kuna kwa Pere Noel, na msherekee sana Pere Noel. Hatutaurithi ule mji. Mungu ataupunguza, atatoa ule mji kwetu, hatutaupata tena. Tazama kazi kubwa yako umefanya, umekubali Yesu Kristo, lakini kwa ajili ya sikukuu ya Noel, kwa ajili ya sikukuu ya Saint Valentin, kwa ajili ya sikukuu ya mwaka mpya, kwa ajili ya sikukuu ya wamama ulimwengu, kwa ajili ya sikukuu ya wababa ulimwengu, unakosa urithi wa mbinguni. Kazi kubwa umeanza kule kote, uje njiani uko karibu ya kufika ushindwe. Ndugu yangu, wakati mzuri tuwe na uchunguzi, tuwe na uchunguzi, na uchunguzi tutapata wapi? Tuwe na bidii ya kusoma neno, tuwe na bidii ya kusoma neno, tuwe na bidii, ndipo tutaelewa. Lakini tusi tunaelezewa twende tu mtaifa na twende kusherehe, haujui ni sherehe gani. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, sijui kama ni sura 24 pale, alisema nini? Mungu alisema nini? Mtakapofika katika nchi ile, nchi ile ya ahadi, msikusanyike kwenye mikutano yao, msiingie kwenye sherehe zao.
Anaelezea wana wa Israeli, msiingie kwenye sherehe, msiingie kwenye, kwa sababu kule mtakuta wengine wanaotoa unabii wa uongo na kitu kinatendeka, wanatabiri na kitu kinatendeka pale pale. Wasiwavute kwa maneno yao, wasiwavute kwa ishara zao, wasiwavute kwa lolote wanaolifanya lile, kwa sababu nyinyi ni taifa langu. Mkienda ku Saint Valentin atasema vile alivyosema na wana wa Israeli wakati Samuel alipokuwa mzee. Kitabu cha Samuel, Samuel alipokuwa mzee, sijui ni sura 8 hivi, Samuel wa kwanza sura 8 kizani. Samuel alipokuwa mzee, wana wa Israeli wakaenda wakawa Samuel, wakamuuliza Samuel aje, tazama Samuel, wewe umeshakuwa mzee na wanao hawaende katika njia yako. Ingelikuwa vizuri ututafutie mfalme na sisi atutawale Saul, atuhukumu sa mataifa. Wanatoka kutaifa, wanafurahi kwenda kutaifa. Watoke kutaifa waende kumataifa. Na Samuel akakataa. Samuel alipokataa, Mungu alimwelezea nini? Samuel, usibishane na watu wao, hawakunikataa, hawakukataa wewe, wamenikataa mimi. Unapotoka kule unarudia kuma Saint Valentin, unarudia kuma Noel, haukukataa ule, umekataa Mungu asikutawale wewe. Hauko mataifa, umeshatoka kuma mataifa, unakuwa taifa la mbinguni. Kwa nini tena urudie katika taifa? Ondoka haraka, wakati mzuri, ondoka haraka, ondoka, ondoka haraka. Jichunguze, usile mkate wa chachu tena. Tumeshatoka kuchachu. Christmas haiko yetu. Noel haiko yetu, tumeshapata Pasaka. Kitabu cha wa kwanza wa Korinto wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7 tayari tushatueleza Pasaka yetu ni Yesu Kristo. Na tufanye kwa ukumbusho, tufanye hivyo mwaka kwa mwaka, ndio Pasaka yetu. Ile ya Israeli ilikuwa mfano wa kutuonesha jinsi tutatoka ulimwenguni kurithi ufalme wa mbinguni, nchi ya ahadi. Mko wapi wa ndugu wapenzi? Nashukuru kwa neno la leo la Mungu. Ni vizuri tuwe pamoja na umoja, lakini shauri langu ni kwamba tusiwe tunasikia ya watu, tuwe tunalisoma, tukisikia kitu tunatafuta katika neno la Bwana. Hii ndio kataloga yetu. Kulikuwa bwana moja alienda dukani akaenda kununua TV. Alipoenda kununua TV dukani, wakampatia TV, walichomeka wakatia kuprise, wakabonyeza wakabonyeza wakabonyeza, inatoa sauti, inatoa na picha. Tuzime, wakazimisha tena. Wakabonyeza wakabonyeza, wanaponyeza wabonyeza, inatoa sauti, inatoa na picha. Unaona iko sawa, iko sawa. Wakamfungia akaenda nyumbani. Wakampatia na katalogi. Hii ndio kitabu utakuwa nasoma ukitaka kutumia TV yako. Kufika nyumbani kwa furaha ya TV, mwanamke alikuwa jikoni akaja. Hey, inakuja na watu nao wanakuja shangilia pale. Akaweka katalogi pembeni. Akachomekea kwenye prise kule. Kubonyeza kubonyeza kubonyeza, inatoa sauti, hakuna picha. Anabonyeza anabonyeza, inatoa picha, hakuna sauti. Mwanamke akaanza kutomboka. Wewe ni kitu gani umefanya wewe? Wamekudhulumu, wamekuiba, wamekuibia, wamekupatia televisheni yenye kuharibika. Wewe ndio rudisha haraka. Bwana akatia tena kartoni yake. Akaenda mpaka dukani. Kwa kukosa hekima akaanza kutomboka. Nyinyi mko wezi, mmefanya hivi, mmefanya hivi. Bwana ndugu, tulia kwanza. Ni nini ndugu yangu? Leta kwanza. Wakachomewa kuprise. Kisha wakampatia katalogi. Umesoma sikusoma? Soma hapa. Akasoma, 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 akasoma. Bonyeza sasa. Kubonyeza, sauti inatoka, picha inatoka. Funga tena, anafunga. Tena bonyeza, soma kwanza. Akasoma, akasoma, bonyeza. Hili ile television moja akarudia nayo. Alipofika kwa mkewe, mkewe akamuuliza, ni ile ile. Sema tena kwa nini? Njoo kwanza mke wangu, njoo. Akatea kuprise. Soma hapa. Mwanamke akasoma, akasoma, akasoma. Akabonyeza, sauti inatoka, picha inatoka. Ni sisi ndio tulikuwa tunasahau kwa sababu hatukusoma nini katalogi. Na sisi kuna mara nyingi tunasahau vitu, tunaenda pembeni ya neno la Mungu, kutokulisoma neno la Mungu. Unapotoka kwenye mkutano kule, kama ni siku ya saba, unatoka kwenye mkusanyiko, kufika nyumbani, lile pastor alisoma kule, alihubiri kule, unakuja kutupilia. Tena siku nyingine ya saba, kuna wengine hata Biblia hawana Biblia, wengine anaenda hivyo hivyo tu bila Biblia anaenda. Sasa wewe utatoka aje katika ulimwengu kama una neno la Mungu?
Utatokaje? Utamshindaje ule ndugu yako? Utamtoaje katika ule kule alipo? Nashukuru sana wandugu wapenzi kwa siku ya leo. Mungu awe nanyi, awe nasi pia huku tuliopo, na tuzidi kuhimizana katika neno la Mungu ili tufike kurithi ufalme wa mbinguni. Bwana awabariki na tubariki nasi pia. Amen.
Niko hapa Baba, niko hapa, niko hapa, niko hapa, mimi nakungoja, niko hapa. Nimejaribu, hakuna nililoweza.